Rais wa Marekani.
Okay, we are watching live at a rally in Butler, Pennsylvania, where former President Trump was speaking on the stage.
Rais wa Marekani. Rais wa Marekani. Uchaguzi ni lini wa Marekani? Ni mwaka huu. Marekani wana uchaguzi mwaka huu eh? Au ni mwakani? Ni mwaka huu eh? Uchaguzi wa Marekani utakuwa na vihoja sasa. Rais aliyopo madarakani anaweza asimalize muda wake, au akimaliza muda wake atamaliza kwa shida sana. Kwa rais wa Marekani wa wakati huu Joe Biden anatakiwa aombewe sana. Haya mambo ni mazito, ni mambo mazito sana. Lakini Mungu anasema na watu. Mungu anapotuonyesha hatutafuti kiki, anatuonyesha ili kuleta msaada. Na kwenye uchaguzi kutakuwa na matukio ajabu sana. Sitaiongea leo hii uchaguzi, bado nazidi kuomba kwa habari ya uchaguzi wa Marekani, lakini kuna vitu vya ajabu vitatokea. Tunaiombea nchi ya Marekani, tunamwombea Rais Joe Biden, Mungu ampe afya ili amalizie, lakini mapenzi ya Bwana Yesu yatimizwe Marekani. Sema amina kwa sauti nzuri.
And then the worst president in the history of our country took over. And look what happened to our country. Probably 20 million people. And you know, that's a little bit old, that chart. That chart's a couple of months old. And if you want to really see something that's sad, take a look at what happened.
Ni mwaka huu uchaguzi wa Marekani utakuwa na vihoja sasa. Biblia inasema kwenye kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7, anasema Bwana Mungu hatafanya jambo lolote asipowafunulia kwanza watumishi wake manabii siri zake. Kwa hiyo Mungu anafunua hiki ambacho Mungu alinionyesha ni sawa, nilionyeshwa vitu mbalimbali kuhusu taifa la Marekani, uchaguzi wa Marekani, na yameanza kutokea mambo. Kwa nini Mungu anaonyesha? Kwa sababu taifa la Marekani ndio taifa lenye nguvu, ndio taifa ambalo linaongoza, ndio taifa ambalo linalinda karibia ulimwengu. Kwa hiyo Marekani ikipata shida, ulimwengu unapata shida. Ndio maana Mungu anatuonyesha. Kwa hiyo wote wa Marekani, wito ni kuombea taifa la Marekani. Yaani Mungu anapoonyesha ni ili kuponya. Mungu anapotufunulia ni ili kuchukua tahadhari, lakini kuliombea taifa. Mungu anafunua, anaonyesha kwa ajili ya kusaidia, sio kwa ajili ya ubaya. Yaani Mungu hamfunulii mtu ili tatizo baya litokee. Kwa watu wa Marekani, wewe ni Marekani, popote unaposikia sauti hii, basi ni wakati wa kuliombea taifa la Marekani. Lakini bado mambo yanaendelea. Uchaguzi wa Marekani kama nilivyosema, kama Mungu alivyonionyesha, utakuwa uchaguzi wa tofauti, utakuwa na vituko vingi, na hata yale ambayo tunadhani yatatokea yanaweza yasitokee. Kwa hiyo Mungu anasema taifa la Marekani ndio taifa ambalo lina nguvu duniani, ndio taifa ambalo linasaidia ulimwengu. Kwa hiyo taifa la Marekani likipata shida, ulimwengu unapata shida. Kwa hiyo wito wangu ni kuombea taifa la Marekani.